Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Walau jana mmemsikia baba akifundisha zile fadhila kuu tatu za kimungu, lakini nimefuatilia kidogo. Jumapili baba aliweza kufundisha habari ya zile dogma nne za Mama Bikira Maria, na naamini kwa wewe ambaye tangu Jumapili umekuwa hapa, wewe sio mshamba tena. Mshike jirani yako mkono, mwambie mimi sio mshamba tena. Amina.
Amina.
Na mimi pia wakati moja mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000 nilikutana na marafiki zangu watatu, na hawa watu walihusika kwenye kipande cha safari yangu ya maisha. Sema marafiki watatu.
Marafiki watatu.
Sema tena marafiki watatu.
Marafiki watatu.
Mmoja alikuwa Mluteri, mmoja alikuwa Mwanglikana, mmoja alikuwa Msabato, halafu na mimi Mkatoliki. Hawa jamaa kuna kipande cha safari ya maisha kilichonifanya niwe na ukaribu nao. Jioni tulikuwa tunafanya sala za pamoja. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na nafasi ya kuongoza sala na kushirikisha neno. Na usisahau mimi ni katekista. Halo?
Halo?
Naongea na mtu eti?
Ndio.
Okay. Hawa marafiki zangu watatu wakafanya tumpate rafiki mwingine Mpentekoste. Na huyo Mpentekoste kwa asili alikuwa Mkatoliki, lakini ameondoka kwenye dhehebu la Kikatoliki. Tukawa tukipiga stori nyingi za Biblia. Hawa marafiki zangu watatu, Msabato, Mluteri, Mkatoliki, tulikuwa mara nyingi tunakutana kwenye mambo mengi, tunatofautiana kwenye mambo machache. Huyu ndugu yetu Mpentekoste alipokuja alichanganya akili yangu. Mimi huwa ni mtu napenda kujisomea vijitabu, napenda kusoma Biblia. Alichanganya akili yangu, akasema, we jamaa, nimekubali unampenda Mungu, bado kitu kimoja tu, usipoacha hicho huendi mbinguni. Wakatoliki mnamwabudu Bikira Maria. Alo. Akaanza kunieleza namna ambavyo yeye anaamini na amefundishwa Bikira Maria amechomekwa ndani ya kanisa. Nilikuwa nina aya zangu 3-4 za Biblia za kujitetea. Alizipangusa zile aya, nikabaki mweupe, alafu nikawa mwepesi kama karatasi. Alizipangusa zile aya kwa hoja, nikawa masikini ghafla. Shika jirani yako mkono, mwambie uliwahi kupatwa na hayo? Wewe muulize tu. Anasemaje?
Ndio.
Baadhi ndio, wengine hapana. Alizipinga zile aya kwa hoja, Hizo aya ndio nilikuwa nazitegemea. Nikawa pito kwa dakika. Sasa nikaanza maswali kwenye moyo wangu. Mapadri wote na kusoma kwao ni waongo. Baba yangu ni katekista. Baba yangu naye ni muongo. Na mimi muda wote niliofanya kazi wa kutumika nimepoteza muda. Hayo mahangaiko yakawa kwenye nafsi yangu. Hebu mshike jirani yako mkono, muulize, uliwahi kuhangaika? Hakikisha unamwangalia usoni, maana wengine anakuuliza tu hata uso wa kuangalia. Muulize tena, uliwahi kuhangaika? Amesemaje? Na yeye amewahi kuhangaika? Nikakaa hivyo kwa zaidi ya mwaka. Sasa nipo kwenye maamuzi na niko kwenye maombi, na anamwambia Mungu, mistari ile ya Biblia niliyokuwa nayo imeonekana ni chapati ya kila siku kwa huyu jamaa. Jamaa na hoja, na mimi nataka hoja. Usiponipa mistari ya kueleweka, usiponifundisha, nimeondoka. Sasa niko kwenye mwaka wa kuondoka. Usinihurumie, sio leo, ni wakati ule. Naona mnaanza kuniangalia kwa huruma. Halo? Naongea na mtu? Naongea na mtu?
Amina.
Mwaka mmoja wa pili niko kwenye mahangaiko. Nilienda kwenye mkesha wa huduma iliyoandaliwa na mahusiano kati ya Agape na umoja wa vyuo vikuu. Na hapo alikuja bwana mmoja ambaye amesoma Ujapani kwa zaidi ya miaka 9. Na kule alikokuwa kibiblia kwa kadiri yake anasema alikuwa jangwani. Alikutana na watu wenye mafundisho yanayoitwa heresy ndani ya kanisa. Waliharibu akili yake. Huyo jamaa akawa anaongoza mkesha. Huyo jamaa akaanza kusema namna alivyokuja kusaidiwa na padre mmoja huko Ujapani kwa vificho, akawa anamfanyia semina usiku. Jamaa akatoa maandiko, moyo wangu kainuka. Pigie Yesu makofi. Shika jirani yako vizuri, mwambie Wakatoliki mkikutana na maandiko mioyo yenu huwa inainama. Wewe mwambie tu. Halo. Yule jamaa alinipa ujasiri. Sasa na mimi nataka kuanza pale nilipoishia na jamaa aliponiinua. Amina.
Amina.
Na wewe Mungu akuinue.
Amina.
Inawezekana hilo kwako lisiwe geni, na inawezekana wewe hayo ulishayafahamu, lakini pengine leo Mungu ana kitu kidogo cha kukuongezea.
Amina.
Na hicho kidogo hakitakuwa kidogo. Mungu atakifanya kifanyike baraka kwa maisha yako.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninaomba twende pamoja mimi na wewe kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kwa kweli ningetaka nianze aya ya 15, lakini ili nikupe faida, ili tupate faida, kwa kuwa tuko hapa kujifunza, na Mungu wa mbinguni apokee na atuponye watoto wake.
Amina.
Na atubariki watoto wake.
Amina.
Na usikae hapa kwa hasara.
Amina.
Kwa hivi wacha tuanze angalau aya ya 7. Tuanze aya ya 7, lakini kwa kuandika, wewe andika kuanzia aya ya kwanza kuendelea mpaka aya ya 17. Lakini mimi kwa saa hii acha tuanze aya ya 7. Hoja yangu utaenda kuipata aya ya 15 na 16. Twende rafiki yangu, unanisaidia kusoma. Twende pamoja.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 7.
Yes.
Neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili.
Sasa huu ni utafiti. Baada ya maswali yao ya utafiti na baada ya kula tunda, Macho yao yakafanya nini eti?
Yakafumbuliwa.
Na kuna watu wengine pia wameshaenda kwenye mafundisho yaliyowafumbua macho. Wao wanaamini wamefumbuliwa macho, kumbe maskini wameingia kwenye kifo. Shika jirani yako mkono tena, mwambie kuna mafundisho ukikutana nayo yatakufumbua macho, lakini sio ya uzima, ni macho ya kifo.
Wakajijua kuwa wa uchi.
Kabla ya hapo hawakujua wako uchi. Yako mafundisho ambayo watu wengi wanadhani wamefunguliwa macho, maskini ya Mungu, na wanaona kuwepo ndani ya kanisa Katoliki walikuwa vipofu. Ulikuwa kipofu salama kuliko uone macho na ukiangamia.
Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Aha. Songa mbele. Aha.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Aha.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Sasa wamefunguliwa macho, wanaanza kujificha, wanaanza kukimbia. Na watu wote waliopokea mafundisho yaliyowafungua macho mara nyingi wanakimbia ndugu zao, wanakimbia ndoa zao, wanakimbia imani yao, wanakimbia kanisa lao. Hebu mshike jirani yako, mwambie wewe hujakimbia kweli wewe. Hebu muulize tu. Hawa waliofunguliwa macho wameanza kukimbia. Ukiona wanaanza kukimbia, ujue wanaona. Mwanzo walipokuwa hawamuoni Mungu, walikuwa wanakaribiana na hawakuwa na shida. Lakini walipopata yale macho mengine, shida ikaingia. Aha, songa mbele kidogo.
Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Wapi aisee?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, Aha. Aha.
Akasema, ni nani aliyokuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Ngoja, mshike jirani yako mkono, mwambie macho yamemwambia. Mwambie tena macho yamemwambia. Watu wengi wana hamu sana ya kupenda kuona. Ni kishawishi kikubwa sana. Haya, hizi semina na makongamano, lengo kubwa ni watu wamjue Mungu, lakini kuna hatari, unaweza ukaona kwa jicho tofauti usipojua, na walimu tusipofundisha kwa uweledi, kuna hatari tukakupoteza pia. Mimi nilifurahi sana niliposikia semina au kongamano la Mama Bikira Maria. Hapo palikuwa saizi yangu. To be honest, nimeacha kwenda kwenye makongamano. Nimeamua kukaa pale Dodoma, kuna kazi maalum Mungu amenipea. Lakini kwa ajili ya hii nilisema hata siku chache na mimi nikaweka hata mbegu yangu tu kwa wenzangu, wasije wakapata yale macho tofauti. Na nimekuja, Mungu asikupe macho tofauti, upate macho ya uzima wa milele. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu songa mbele rafiki yangu. Aha.
Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti nikala.
Adamu akasema, lawama zikaanza. Baada ya kupata macho, lawama zikaanza. Unajua, tulikuwa tunakaa huko kanisani, walikuwa hawatufundishi, kulikuwa hamna neno. Ukishaanza kuona hizo lawama zinakuja, ujue wameshaona kwa jicho tofauti. Ikawaje rafiki yangu?
Bwana Mungu akamwambia, mwanamke, ni nini ulilolifanya?
Aha, aha. Sasa wamama nisamehe, leo mwanamke hichi alichofanya kimeleta anguko. Kama mna simu janja, wale ambao mna simu janja, mkiingia kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtandao unaitwa YouTube, katafute masomo manne ili we mama Mungu akutumie. Kibiblia, mwanamke ni lango. Mungu anapitisha vitu kwa mwanamke na shetani anapitisha vitu kwa mwanamke. Mama, kwa jinsi ulivyokaa kwenye familia, Mungu anaweza kupitisha wokovu au shetani akapitisha uharibifu. Usinikatalie, nenda kasikilize masomo. Na ukiona mama kaishindwa familia, uwe na uhakika shetani kazidi nguvu ya kupitisha vya uharibifu. Wa mama mliokaa hapa, huyu mama ambaye leo tunajifunza habari zake, Mama Maria, Mungu akujalie neema ya kuwa Maria kwenye familia yako, ya kuwa Maria kwenye parokia yako, ya kuwa Chenga wala bila kumung'unya maneno. Huyo mwanaume mkorofi mbaya mlevi uliopewa wewe ndo size yake. Ukikaa sawa sawa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kama unafikiri na kudanganya, niletee huyo mwanaume nimtengeneze mama mmoja aive sawa sawa, amgeuze, alafu atakurudishia baada ya miaka 3. Halo, naongea na mtu eti? Mamangu, naomba nikuhakikishie, hakuna mwanaume mgumu aliyeshindikana kwa mkewe ila wajinga wawili waliokutana pamoja. Hapo Mkristo shike moyo. Utaipenda, tutaelewana tu. Nisikilize, acha twende pamoja. Kwenye hilo somo linaloitwa mwanamke ni lango, nimesema kila mwanamke anaweza kuwa Eva au Maria. Eva anaulizwa na Mungu. Hebu rudia hiyo sentensi rafiki yangu. Akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia, nini hili ulilolifanya?
Hebu mshike mama uliyekaa naye karibu. Mwambie mama, unafanya nini kwenye familia? Mtikise asijifanye anakijizima data.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, Sasa Eva ni muongo. Eva ni muongo. Nyoka hakumdanganya. Nyoka alimuuliza swali. Eti Mungu amesema matunda ya miti yote ya bustani msile. Eva angekuwa kichwa yake inajumlisha, angemwambia tungekuwa hatuli tungekufa, mbona umetukuta tuna afya? Eva hakuwaza hivyo. Eva hakusema nyoka, haya mambo ya Mungu wetu na ndoa yangu hayakuhusu. Yeye alijifanya anajua sana kuongea, na shida yenu kinachowaponza wa mama, mnaongea sana. Mshike mama mkono, asijifanye amejizima data. Mwambie unachonga sana wewe. Wewe mwambie tu hivyo. Kama Eva kichwa yake ingekuwa inajumlisha, angemwambia mambo ya Mungu na sisi yanakuhusu vipi? Lakini shida ya wamama wanatakaga kuonyesha hapa nyumbani wao ndo malkia, wewe kaa utulie, mimi najua ninachofanya. Mimi sio house girl kwenye hii nyumba, mama umeenda na maji. Wamama mngekuwa mnapotongozwa na wanaume mnakaa kimya, wanaume wangewaogopa, maana hawajui unawaza nini. Lakini mimi naye mume anajua tayari, kwani mimi wakati nakutongoza nilikuwa sijui umeolewa? Ukishaanza kusema mimi naye mume anajua, ukishakubali ni muda tu. Shika jirani yako mwambie unachonga sana. Wewe mwambie tu usiogope. Mdomo ulimponza Eva, na bahati mbaya Eva alisema ukweli. Shida sio ukweli aliyosema, anasema wapi? Akasema miti yote tunaweza kula isipokuwa mti wa katikati. Sasa leo anasema nyoka akamdanganya. Wapi bwana? Wapi bwana? Wewe hujadanganywa na mtu, ni tamaa zako zimekuponza na kuchonga sana mdomo. Eva mwenyewe maharage ya Mbeya maji mara moja. Usifikiri na kutania. Nenda kaangalie Injili ya Luka sura ya kwanza, anza pale aya, hata ukienda sura ya pili sawa tu. Lakini wewe angalia mazungumzo ya malaika Gabrieli na Maria. Wewe angalia vizuri. Gabrieli alienda pale, alifikiri anaeleweka kirahisi, eti kwa sababu ni malaika tena mkuu. Akamwambia salamu Maria, uliyejaa neema. Maria akamwambia we tulia, salamu hizi ni za namna gani? Angekuwa Eva, mimi nishakuelewa. Anaelewaga sana Eva. Maria akamchemsha Gabrieli, salamu hizi ni za namna gani? Akasema, oh, unajua umependelewa, itakuwaje na mimi simjui mume? Nguvu zake aliye juu. Mara nne, mpaka mara ya nne Maria akasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Anajiweka mikononi mwa Mungu. Angekuwa Eva sasa, usipoteze muda, mimi nishakuelewa zamani sana. Mshike jirani yako mwambie mambo yako ya kuelewa haraka. Wewe mwambie tu usiogope.
Nataka ukielewe mazungumzo yake na Ibilisi, na ukiangalia mazungumzo yake na Mungu, anataka kumdanganya mpaka Mungu kesha aona macho yanamponza. Ikawaje?
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote
Akamwambia nyoka, Yeye hakuulizwa swali. Yeye kifuatacho ITV ni adhabu. Umelaniwa wewe kuliko hayawani wote na wanyama wa mwituni.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Shika hiyo sentensi inayofuata.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Hebu rudia, hebu rudia. Nami
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
Shika hiyo sentensi vizuri. Nitaweka, Mungu anaongea na nyoka, si ndio jamani? Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, sio huyu. Halo. Hivi naongea na mtu hapa? Ngoja unisikilize, kuna kitu nataka kusema. Wacha niseme. Kuna mahali shetani leo atakamatwa, atatoka bila suruali hapa kwa jina la Yesu. Kuna mahali adui atakuachia. Hebu sikiliza kidogo vizuri hiyo sentensi. Mungu hajasema naweka uadui kati yako na huyu mwanamke uliyemdanganya. Hakusema hivyo. Amesema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sio huyu tena, huyu ameshaanguka chali, kifo cha mende miguu juu. Huyu hana uwezo tena. Na huyo kuna uadui kati ya nyoka na mwanamke. Kuna vita kati ya nyoka na mwanamke. Unisikilize, Mungu akusaidie kuelewa. Vita tulivyo navyo hapa chini ya jua sio vyetu, ni vya nyoka na mwanamke, na kati ya watoto wa nyoka na wa mwanamke. Hebu songa mbele kidogo.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Oh, subiri. Kuna uzao wa nyoka na uzao wa huyo mwanamke. Vita iliyoko chini ya jua ni ya nyoka na mwanamke, na uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Twende Mwanzo 10, Ufunuo 12. Hapo baki tutarudi baadaye kama itakuwa lazima. Tutarudi. Twende Ufunuo 12. Tuanze aya ya kwanza. Ufunuo sura ya 12, tuanze aya ya kwanza na kuendelea.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Twende pole pole, hoja kwa hoja, usiruke kwa sababu kila neno lina maana. Ishara kuu, kwa nini inaitwa ishara kuu? Ni kwa sababu kitabu cha Mwanzo kimeshatuambia. Kwanza tukubaliane, mliokaa hapa, tukubaliane, tuwe tunaelewana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 11 ni ufunuo, sio hadithi. Naongea na mtu hapa?
Amina.
Kanisa, naongea na mtu hapa?
Amina.
Naomba unisikilize tena. Leo naongea kama nakufundisha somo la Biblia. Nasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 11 ni ufunuo. Na hichi kitabu tunachokisoma sasa ni ufunuo. Biblia imeanza kwa ufunuo na imemaliza kwa ufunuo. Mambo haya huwezi kuyaelewa kama akili yako haikufunuliwa. Fumbo mfumbie mjinga. Mwelevu, hapa unahitaji neema ya Mungu kuelewa. Narudia, kwa nini kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 12 ni ufunuo? Ile sio hadithi. Lakini kuanzia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo ni hadithi. Kama unanielewa, sasa hapa naongea vitabu vya ufunuo tupu hapa niliposimama. Nimesimamia vitabu viwili vya ufunuo. Mwanzo, Ufunuo na Ufunuo mwisho.